Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na za ndani kabisa.
Sawa?
Wameanza kusema, familia inajiuliza, Esma pamoja na Juma Lokole wanaulizana vipi kuhusiana na hili penzi la Diamond na Zuchu.
Sawa.
Zari akisikia.
Akisikia itakuwaje? Ataumia endapo Zari bado anamhitaji Diamond. Lakini kama alishagatoka kama hivyo alivyoposti Wajeusi mwaka 2018 tarehe 14 mwezi wa pili akajitoa kwa Mondi, hataumia chochote. Kama pia anapata matumizi ya watoto wake vizuri, hataumia chochote kwa sababu yeye tayari asha move on.
Sawa kabisa. Na je, kama Diamond anataka kule wanapasha kipolo?
Hapo ndo ataumia kwa sababu maanake nafasi tena ataikoswa.
Lakini tulikuwa tunasema kwamba tunapatia hadi watu kabisa kwamba bwana kule lazima kupasha kipolo.
Sawa, tulikuwa tunaongea kwa hatuna hakika kwa sababu hatuja kuona, japokuwa ile kwamba kwa Mondi pale kwa Zari hakuna mwanaume mwingine, afu Diamond aweze kulala chumba cha wageni, afu huyo mwanamke anamjua ndani nje.
Viashiria. Sawa.
Hicho tulikuwa tunasema kwamba wewe unaweza kuwa wanafanyaje, wanapasha.
Unapasha kidogo.
Kwa hiyo Zari ataumia endapo kama kweli wanapasha, kwa sababu atasema kwamba sivi kutakuwa na limit kwamba Mondi kama ni pesa ya matumizi watumie kwenye akaunti za watoto moja kwa moja, Zari akachukua mwenyewe, sio wewe kupeleka hela South Africa. Kama unaenda South Africa kwenda kushoot video, Kazuchu kanaweka sheria, kama unaenda South Africa kashuti video na sio kwenda kwa Zari.
Kazuchu sasa.
Na kama unaenda South Africa tunaenda wote, mguu wangu kwa sababu watoto wako ni wa kwangu pia, tunaenda kwa hapa zawadi, tunaenda kulala hotelini na sio kwenda kulala kwa Zari wewe peke yako. Hapo tutakosana Diamond.
Kweli eh?
Usinichukulie poa Diamond. Kwa hiyo itafikia hatua hiyo mipaka itakuwepo. Hicho kama
Unakuta hapo akamuiti Diamond. Usinichukulie poa Nasibu.
Nasibu tutakosana na kuheshimu.
Sio boss.
Kama unaenda kwa Zari, kama hata kutumia si watoto wako umewakumbuka, basi watumie wakatie nani waje wenyewe moja kwa moja hapa nyumbani kukusalimia. Kama unataka si hela matumizi, tunawatumia kwenye akaunti zao za watoto benki. Moja kwa moja tuwatumie pesa, mama mwambie kwamba nimeshatumia wakachukue.
Ehe.
Na kama unataka kwenda kufanya nini, kushuti video, tunaenda wote. Lazima alinde penzi lake. Lazima alinde. Itakuwa ni kwa sababu unajua unakuwa na wasiwasi ni Zari kabisa Diamond. Unajua wewe hata wanawake wenyewe wanajua kwamba Zari mimi ananizidi mimi uzuri.
Yeah.
Then Zuchu anaweza kuwa anamwangalia sasa Zari ananikalisha. Anasema sasa kama ananikalisha Zari, kwa hiyo na Zari ashakuzaa na Mondi watoto wawili.
Mimi nakuwa mbabe.
Kwa nini hapa nitakuwa kidogo niweke sheria zangu? Vitu kama hivyo.
Tusikilize hapa Juma Lokole wakimteta Zari the Boss Lady akiwa na Esma.
Umetuficha na labda kweli wapenzi, lakini mimi sina uhakika huo.
Zari akiona hii Zari si atachukia kweli. Anampenda Diamond.
Dada,
Juma Lokole mnafiki.
Anasema Zari akisikia hii atachukia. Maana Zari
Kwa sababu anampenda Diamond. Inakuja sasa Zari anasikia hiyo, Anakuja Juma Lokole anakuashia moto, anaanza kulalamika.
hey. Kesho tujiandae, inawezekana Zari akaingia live.
Ashaacha hizo mambo. Yaani Juma Lokole kabisa. Eti anasimama kwenye kamidia kao ka ovyo ovyo ka speaker moja. Eti mimi nampenda Diamond for which? For which? For where? For whom? For that is where. Nampenda ili iweje? Kwa hiyo unajikuta kesi inakuwa ni nzito sana kwamba mimi nampenda Diamond. Nampenda kama Baba Tifa, nampenda kama Baba Nillan. Lakini eti mtu wewe na umbea wako na sini nini? Mtu wenyewe huna hela. Utachambwa Juma Lokole.
Acha.
Unajua vitu vingine vinakera. Vinakera sana. Just imagine mtu nimetulia, sijaongea chochote, mtu anakuja. Kwa hiyo itakuwa ni kesi kubwa, kubwa sana. Chukua kwa kutulia.
naona wale mtu na bosi wake, na mimi upande wangu naona mtu na bosi wake.
Mnafiki huyu.
Juma Lokole. Sasa hapo sasa niligundua kama hili linafanya nini?
Sawa? Lakini kujua inakuwa ni kazi.
Ehe.
Ya mapenzi labda anafanya wenyewe siri, mimi sijui.
Lakini ikitokea kama kweli upo radhi.
Ikitokea watajua wenyewe, kwani mimi jamani, mimi ndo mahusiano ya watu nashikamie.
Wifi inaonekana hapa.
Wifi yani hajatoa baraka. Watajua wenyewe ikitokea.
Mtajua wenyewe
Kwa hiyo maana yake pia swala la kwamba maana Zari anampenda Diamond, Esma pia anafahamu kwamba Zari anampenda Diamond, ndio maana akarudi kwa zia kwanza, hawana mahusiano kwa sababu Zari ataumia, asijisikie vibaya.
Diamond. Ndio maana akarudi kukazia hawana mahusiano. Ili Zari asije kusikia vibaya.
Kwa hiyo maana yake pia Juma Lokole hapo, unajua kwa kufanya hivyo ulikuwa unataka hata Esma angeongea kitu ungemchonganisha Esma pamoja na Zari. Umeona? Kwa hiyo ingekuja tena Zari akalipuliwa. Mzee anauza vitenge, eti ananiongea mimi. Kwa hiyo ingekuwa kesi nzito sana.
Mnategemea kaka yenu awape kila kitu.
Naka Wasafi kasika ni nini ka uchafu? Yaani mimi nitakuja nikachome moto.
Kama alimtukana Ricardo Momo bila kujali.
Ni ndugu yake na kakake na mpenzi wake alizaa naye. We don't care. We care nothing. Hatukuja kulinda dunia.
Kwamba tukuja.
Hatukuja kulinda dunia.
Maana nini?
Sisi tunapita tu. Kwa wanawake tunachana tu vyovyote.
Wanapata wenyewe, utamu wanapata wao. Mimi nichukie mie wapi?
Wewe. Tumsalie Mtume.
Mi chochote
Kwamba utamu wanapata wenyewe. Yeye achukie nini sasa?
Kuzagamuana na zagamuana, wow.
Wenyewe. Jamani, ESMA naye aliongea mambo mazito. Kwa hiyo anawacha kivyao bana, nataka kwa sababu ESMA ni mtu ambaye ashagaongelewa sana kwamba ni miongoni mwa dada zake na Diamond ambao anaingilia sana mahusiano ya kakake. Ni mtu ambaye ni msaliti. Leo atakuwa huku, kwa mfano sasa hivi inaweza katokea Zuchu ameshakuwa tayari na Mondi kwa mfano, tumeshathibitishwa hivyo kila kitu. ESMA baada ya kuwa na Zuchu, yeye anamtafuta Zari au anamtafuta Tanasha au ESMA au Hamisa, wanakuwa karibu, wanakuwa wanapiga story. Sasa unapiga nini story na ex wa kakako? Kwa maana yake ni mtu ambaye anakuwa ana usaliti fulani hivi, hataki kuendana na yule mtu ambaye yupo na kakake kwa wakati ule. Akisha mwanzo anaweza kuchangamkia changamkia, lakini akisha kuchoka anaanza kutafuta urafiki na maex wa kaka mtu.
Ili kukuumiza.
Ili kukumiza, wanaongeaga nini? Wifi anampelekea nini huyu? Anamwambiaga nini? Mambo atakuwa ni moto.
Acha.
hewala tu.
Hivi hali hayupo?
Hali hayupo.
Nasikia wewe ndo hali ya wewe ndo. Mkingia kifua kwamba wewe mpaka gari karudishiwa. Za ndani wewe ndo mwenyewe.
Hayo mambo mengine wenyewe siyajui. Kwani hali ya hata sana gari siku zote.
Hapa
Kumbe za ndani tena ni hivyo.
Za ndani kwamba
ESMA ndo anamkingia kifua.
si ndio walisema Madangote.
Mbona sema Madangote?
Ndo wale wale, si ndio wanakupigia na simu, mama, mimi ongea naye, mimi nashindwa kuongea naye huyu Nasibu. Mimi ongea naye wewe.
Na inawezekana alimkingia kifua alafu akampigia madha eti.
Maza ya haiwezekani.
katikati alipiga mkono kidogo shekhe.
Mi hali ya jirani yangu mwenye nyumba yetu mmoja,
Hivyo.
ukuta wangu ukuta wake, mwenye nyumba yetu mmoja.
Lakini mwenye
Tukiamua kumsogoa mwenye nyumba tunamsogoa.
Yeye nani?
Hawa sasa tayari tumeshajua ukweli. Kama wanaishi nyumba moja, walimsaidia, alimwambia wifi, mimi nateseka, kakako nampenda, afu Zuchu ndo kachukua nafasi.
Manake alimsaidia.
Tunafanyeje sasa? Tupindue email. Mama kapigiwa simu na mama na ESMA. Mama hivi hivi 1 2 3, Ali ana mimba ya kaka, lakini ndo hivyo na amemnyang'anya gari na kodi, yani kwa tunafanyaje sasa mama? Kwa hiyo ikabidi wayajenge. Kama wanavyosema wadau.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.